Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tuliweza kushuhudia pambano la kukata na shoka kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo pale visiwani Zanzibar, kwenye pambano ambalo lilipewa jina la Mtata Mtatuzi, na tukamshuhudia bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo Champions One Time akifanikiwa kushinda mkanda wa WBO Africa kwenye middleweight baada ya kumtwanga kwa KO raundi ya 7 bondia kutoka pale Ghana Elvis Ahog kwenye pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya Peak Time Media ikisimamiwa kwa uzuri na Meja Seleman Semonyo. Pambano hili liliweza kupigwa katika ukumbi wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na tukawa tumeshuhudia pia mapambano mengine ya kilindima usiku ule wa Hassan Mwakinyo, lakini kubwa zaidi ilikuwa ushindi wa Hassan Mwakinyo ambao yeye kwa upande wake amekiri ya kwamba alikutana na bondia mwenye viwango vikubwa na mwenye uwezo kutokana na rekodi yake, lakini pia ameweza kufanya kile kitu ambacho alikuwa na kiunacho kwa muda mrefu kwa kutaka kuwaaminisha mashabiki zake kwamba licha ya kutokupanda ulingoni kwa muda mrefu, lakini bado kiwango kiko pale pale. Lakini pia kwenye ushindi huu Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo alipata ugumu kiasi gani kupata matokeo kama yale, lakini pia aliweza kutuma salamu pale Morogoro huku akimtaka Twa Kasim Kiduku. Yes. Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Elvis Ahog walikuwa wakiwania ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Hatimaye kwenye raundi ya 7 Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya knockout. Kwa matokeo haya Hassan Mwakinyo bingwa mpya wa WBO Africa. Sasa baada ya Hassan Mwakinyo kuwa bingwa kwenye mkanda huo, manake tafsiri yake ni kwamba huo mkanda unatambulika na umetoka kwenye vyama vya mikanda minne mikubwa duniani. Nazungumzia WBC, WBA, IBF pamoja na WBO. Yes. Lakini pia rekodi nyingine ambayo Hassan Mwakinyo ameitengeneza kwa kutoa ubingwa wa WBO Africa, anakuwa bondia wa kwanza kutoa mkanda huo wa WBO Africa kwa upande wa mabondia wa ngumi za kulipwa pale visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa ujumla. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo Champions One Time, bingwa wa WBO Africa, na yeye ndio anakuwa bondia wa kwanza kuwa bingwa wa WBO Africa. Yes, usiku wa Hassan Mwakinyo, pambano lingine ambalo lilikuwa lina ubingwa wa PST, tuliweza kushuhudia bondia Hussein Itaba akiweza kuibuka na ushindi wa point za majaji wawili kwenye pambano ambalo alikuwa akizichapa dhidi ya bondia Juma Misumari, na kwenye pambano lile lilikuwa limepigwa raundi 10. Yes, usiku wa Hassan Mwakinyo pale Zanzibar kwenye mapambano ya Utata Mtatuzi yamekamilika kwa uzuri namna hiyo. Sifa ziende kwa Peak Time Media ambao wao waliweza kuandaa pambano hili pale visiwani Zanzibar kwa kumheshimisha Hassan Mwakinyo. Lakini pia mashabiki wa Hassan Mwakinyo kwa upande wao watakuwa wamefurahi sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.